Yes, Doctor. Yes. Huyu ambaye unaona mbele yangu sasa hivi ni Dr. Cheni. Napiga story mbili tatu ndugu yangu. Mambo vipi?
Mambo vipi bro?
Shwari.
Poa.
Umeadimika?
Bwana.
Kila nikimpigia simu Dr. Cheni utasikia nitakucheki, nitakucheki. Nini nafanya?
Bwana busy mwanangu.
Okay.
Yaani mihangaiko tu kutafuta riziki tu mzee.
Busy na nini?
Yes.
Bongo Movie hailipi, Dr. Cheni kadondokea kwenye UMC. Hii imekaje?
Bongo Movie inalipa isipokuwa tu unafanya vitu vingi. Haikatazwi kufanya vitu vingi. Yes, haikatazwi. Simuona kama wafanyabiashara wakubwa wanauza mikate, wanauza ice cream, wanauza sijui uji, wanauza nyanya, wanauza yani nyanya za packet, maziwa ya packet, yani biashara ziko nyingi. Kwa hiyo kila sehemu unaweka mambo sawa
UMC unalipa sana?
kwa kiasi fulani. Tunamshukuru Mungu. Yes.
Na pia uli create TV yako online, sijui sasa hivi ipo sehemu gani, nataka watu wajue.
Ipo inaendelea Cheni TV.
TV.
Yes, inaendelea.
Na mpaka sasa hivi ushapata manufaa gani?
Manufaa ni kwamba watu wanapata riziki. Yes, wanapata riziki, maisha yanaendelea. Yes.
Okay. Nikurudishe nyuma kidogo kwenye harusi ya Elizabeth Michael, umekuwa ukisimama naye kwenye kila jambo na hata kwenye harusi yake pia tulikuona. Okay, natamani kujua harusi yake ulikuwepo pia. Yes, ni kitu kikubwa sana na umekuwa ukimsupport Elizabeth Michael Lulu. Elizabeth Michael Lulu ana nafasi gani kwa Dr. Cheni kwenye maisha yake na kwa kila anachofanya?
Nafasi anayo kama mshauri wake. Yes. Nafasi anayo kama mshauri wake.
Okay, amekuwa akikufuata kwa kila jambo kwamba ushauri.
Sana vitu vingi sana naomba ushauri. Baba, nataka kufanya kitu fulani au kuna kitu fulani nimeanzisha, vipi hapo, niongeze nini, nipunguze nini? Yes.
Nataka kuniambia kwenye wazo la harusi na nini alikutafuta akasema tufanye hivi.
Sio tu harusi, vitu vingi tu yani. Vitu vingi tu. Yes. Yeah.
Kipi ambacho cha mwisho share na sisi? Sisi ni wanafamilia na nini? Kitu cha mwisho ambacho alikufuata akaomba ushauri akasema Dr. Cheni, sijui kama anakuita hivyo Dr. Cheni, na akaomba ushauri labda.
Hivyo ni vitu vya private, ndio maana ananitafuta mimi kwa ajili ya ushauri. Kwa hiyo siwezi kuviweka kwenye kuviweka kwa wazi.
Na pia why nyie filamu zenu zinakuwa hazivuki mipaka kwenye tuzo tofauti tofauti? Ukiachana na muziki, sasa hivi wanamuziki wengi nyimbo nyingi zinakuwa zinapigwa kimataifa, watu wanachukua tuzo kama Diamond pia amekuwa kwenye tuzo za BET. Why kwenye filamu hafanyi kitu kama hicho?
Sasa filamu iko tofauti kidogo. Yaani filamu kuingia kwenye tuzo ni mpaka uitengeneze afu uipeleke kwenye tuzo. Filamu iko tofauti na mambo ya music. Yaani music mpaka usikike, lakini filamu yani utengeneze kabisa special kwa ajili ya kwenye tuzo. Kwa labda watakaojitokeza kutengeneza kupeleka kwenye tuzo, kwa sababu kuna kila mtu anapotengeneza kazi anategemea apate, wengi wanafikiria kupata hela, hawafikiri kupata tuzo. Kwa hiyo kama watu watatengeneza kwa ajili ya kupata tuzo, zitapita tu, lakini wengi wanatengeneza kwa ajili ya kupata hela. Ndio tatizo lilokuwepo hapo. Yes. Sawa, asante sana.